Ni katika kijiji cha Nepetete ambapo wakazi mbalimbali wamejitokeza zaidi na kumuunga Mama Alice Ajikon mkono. Huyu hapa ni Nabii Elijah.
Milango za waheshimiwa zote ziko wazi kama makanisa. Milango ya waheshimiwa iko leo kama makanisa, unaweza enda ndani na ukausaidiwa. Na unaona kama wakati mheshimiwa anapopata kiti, unakuta mheshimiwa anabadilisha maeneo. Unaona mheshimiwa, unasikia mwingine anaishi Nairobi, unasikia mwingine anaishi London, unasikia. Sasa ni kumaanisha wale wanyonge wakati walipokuwa na kutoa wewe uweze kuwasaidia, inaonekana sasa uwasaidii tena. Wewe unaishi maisha ya Amerika, unaishi maisha ya Dubai, unaishi maisha ya China. Sasa ni kumaanisha hakuna yule mtu mnyonge yoyote atakaye kusaidia. Wakati yote akikuja, unakuta mlango ni kifuli ama polisi ndiye kwa gate na bunduki. Unashindwa kuelewa sasa hii ni maisha gani, na ulikuwa umechagua mheshimiwa akusaidia. Ndio unaona sisi leo tumesema hatuchagui mheshimiwa kwa sababu ya pesa zake, tunachagua mheshimiwa kwa sababu ya wito. Na kama wewe mheshimiwa tutakuchagua kwa sababu ya wito, jaribu jamani kusimama na wachungaji, jaribu jamani kusimama na manabii kama sisi, jaribu bila kupagua mtu yoyote, jaribu kusimama na pia wale wanyonge wa chini, maana kila mtu alitoka.
Nabii Elijah kwa upande wake aidha amemshukuru Mheshimiwa Alice Ajikon kutoonyesha mapendeleo na kutochagua makanisa na vijikanisa.
Na jambo lenye anataka kuambia mheshimiwa na ni jambo nzuri la kumsaidia ama kumadvise. Na waheshimiwa wengi waliweza kuona mtu akiingia kwa boma yake, pengine wakawa wanasema, "Oh, Nabii Elijah anataka pesa. Oh, Nabii Elijah huyu ni mtu wako na shida sana. Oh, huyu Nabii Elijah ni mtu wa njaa." Hapana, huyu mtu pengine anaweza kuwa amezungumziwa na Mungu, ama huyo mtu pengine anaweza kuwa ametumwa na mtu fulani. Nenda ukaambie mheshimiwa pahali fulani kuna teketea, ama pahali fulani kuna hangaika. Mfano kama vile huwa chakula inapokuja Turkana, tunashukuru Mungu, maana hapa Turkana hakuna mvua, hapa Turkana hatuna mashamba. Ha, biashara ndio huwa watu wengi wanategemea. Na mtu kama mimi sina pahali penye mimi nafanya kazi. Kazi yangu ni kazi ya unabii, kazi yangu ni kazi ya uinjilisti, kazi yangu ni kazi ya huduma. Kanisa langu la PCC Prophetic Christ.
Nabii Elijah aidha amewataja viongozi watakaochaguliwa hapa duniani kwamba pia mbinguni watakuwa wamekubalika. Licha ya yote amewashukuru wote.
Kiongozi aina yoyote, awe MCA, awe mjumbe, awe women rep, awe nani, awe governor, awe rais, ni Mungu anamchagua. Sasa sisi hatuna dosari kwa yule mwanasiasa Mungu atakayekuwa ametuletea, maana atakuwa ni mtu mwema. Sasa ile kitu mimi ningeweza kuomba tu Mungu atusaidie, hatufanikishe, na katika ile maombi tutakuwa tunaomba Mungu aingie katika hawa wajumbe waweze kutueleza ukweli. Hiyo ndio jambo langu kama Nabii Elijah ningeweza kuomba. Halafu kingine ni hiki. Wakati mwanasiasa anapoona watu wamejaa kwake, pia asikize mtu one on in one.
Sababu ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana hata nilichagua kutembea pamoja naye. Ndio maana nilichagua kuwa pamoja naye. So Mungu amani aweze kuwabariki. Ukiona jina ya Alice Ajikoni mahali, ukiona jina ya Alice Ajikoni mahali, jua huyo ni mtoto ambaye anastahili mama aende kwa ofisi ya gavana. Mungu awabariki.
Nabii Elijah aidha ameweza kuwarai wakazi wote kusimama na viongozi walio na nyendo za kuweza kuongoza vizuri na walio na sifa nzuri katika jamii. Licha ya kuwa kupewa ahadi kwamba atajengewa kanisa, hata hivyo hadi sasa bado ni kibanda tu anachoishi ndani. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana.
Ewawe anaitwa Sami Mang'ara mwenyewe, wapinduru wapinduru ya Kenya Kwanza, twende.